Tumeona ujio wa Ibrahim Ajibu, tumeona kwamba kumbe labda mzungu alikuwa anampoteza, leo kaingia, wana Simba wote tumefurahi. Na ukiangalia ile assist ni ya kwake, sababu yeye ndo alopiga mpira, Meddie Kagere akananiwa akapiga mbizi na kufunga lile goli. Kwa hiyo tunakwenda kwenye makubwa zaidi. Tushaanza sisi, koki ishafunguka, basi lazima watayaoge. Tunaonaga hawa ndugu zetu wa Utopolo wanasemaga hao wanachezesha pro 8, sijui 9, sijui nini. Sasa tunawaambia leo tumekuja kwenye mechi ngumu na Mungu ni timu nzuri, inajulikana uzuri wake. Tumeanza na pro watatu na wachezaji wote wa Tanzania wa hapa wameanza na matokeo tumepata. Wachezaji wote, kuna mechi nyingine unaweza ukasema basi hii anajaribu na hii anajaribu, anajaribu ili mradi uone kuona je anaweza kuperform vizuri, lakini alikuwa hata nafasi ya kuvaa jezi hapati, anakaa jukwani. Leo kapata nafasi, kakaa, kaingia sabu, kafanya makubwa kabisa, katafuta assist nyingi lakini tumekosa, lakini pia amehangaika na kupiga assist moja, tumepata matokeo. Tumekosa magoli mengi. Yule kipa imekuwa kama pweza, ukimvua lazima umpige pige kwanza alainike ndo umkaange. Ndo tulichokifanya leo hapa uwanjani. Kila mtu macho yake mazuri, hamna mwenye macho ambayo haoni vizuri. Kibu ameonyesha kiwango kikubwa, ndio maana ukaona kwenye mechi ameweza kumaliza. Kaonyesha anajua kudrive, anaweza kutoka mmoja mmoja. Hii ni dhahabu kwa Tanzania. Mbele ya safari atakuwa ni mchezaji mkubwa kabisa. Nadhani hatoweza kucheza hapa, atacheza kwingine. Kwa hiyo
Kadi nyekundu leo ilikuwa inastahili katika mchezo?
yes, kwa sababu amecheza mchezo ni mbaya ule. Nakumbuka kuna mechi nadhani kama ya River, kuna mtu aliruka kama vile akapigwa red card. Kwa hiyo ile kadi imestahili, lakini kadi ya jana hamjaiuliza. Kadi ya jana haikustahili kwa sababu watu wamepushiana na mwili, walikuwa wanakimbia, wamepushiana, akadondoka, amepewa red card. Yes, kwa sisi wana Simba tunaamini, ujue tuna kocha mpya na uzuri wake sasa hivi kutakuwa na break kidogo. Kwa hiyo kocha atapewa majukumu, atafanya majukumu yake kwa wachezaji vizuri, kwa sababu huwezi kuwa kuonja ikawa kama chumvi. Saa hiyo hiyo kore, haiwezekani. Kwa hiyo tunategemea kufanya makubwa kocha, kwa sababu Simba haina wachezaji wabaya. Ndio maana unamuona Ajibu alikuwa hapati namba, lakini leo kapata namba akafanya vizuri. Mimi sidhani kama Simba kuna mchezaji ambaye wana Simba hawamtaki. Kila mchezaji wa Simba kwa wana Simba wote ni lulu. Tofauti na wenzetu maneno yao mengi ya kujigamba, lakini hamna chochote. Umeona huyu nani Kisheta ametangaza sijui goalkeeper wao ana Saiti Mila, lakini tumekuja kugundua kwamba misikio walu sio Saiti Mila tena. Kafungwa goli la kijinga tumeona sisi. Hakuona Saiti Mila, haikuona. Kwa hiyo alivyoyaona yametanuka akajua ile ni Saiti Mila, kumbe misikio walu bwana. Yule Aishi, yani ukisikia mpaka anaitwa Air Manula, basi ni goalkeeper ambayo Tanzania hapa sio hapatakiwi kucheza hapa. Umeona? Ndio maana afungwi hivyo. Aishi Manula ni goalkeeper mzuri na kila itakapofika kwenye kipa bora atachukua zawadi back to back, back to back. Ataendelea kuchukua tu. Hana mfano wake. Tumemuona yule masikio walu jana amefungwa na ataendelea kufungwa. Unajua sasa hivi wanavyokwenda ni mwendo wa bahasha tu, hizi bahasha. Hizi bahasha kuna kipindi zitakata kama awamu ile unbeaten wamekuja mpaka mzunguko wa kwanza hawajafungwa, lakini ilivyofikia ya pili basi alikuwa anaanguka kama kutila mnazi. Maisha ya utopolo kila siku nakwambia ni kama mbu, siku tatu duniani, siku nne ahera. Inawezekana na mabeki walikuwa nani? Wale jamaa walivunjwa mguu, wameshindwa kuziba, kapata nafasi, kautenga mpira, kapiga, kafunga. Kwa hiyo magoli yale, si unamuona Kibu anavyopiga yale mashuti? Ehe, magoli yale unaweza ukafungwa, lakini kwa uwezo wa Aisha, kwa kuwa ni Air Manula, mimi na hakika ile, kwa sababu yule kila siku yeye anawekwa gizani alafu anarushiwa karanga, anadaka, anarushiwa karanga, anadaka. Vitu kama vile ana drive tu, anaigusa inatoka kona. Kashavifanya vingi, kama unakumbuka Simba na Al Ahly, hapa na hapa aligusa tu kidogo ikaenda nje. Vitu vile kashavifanya vingi, ndio maana anaitwa Air Manula. Kule kwenda kwa kipa, kwenda kule mbali. Ujitolee. Kwa hiyo Aishi Manula vile vitu anavifanya. Pascal Wawa amefanya vitu vya ajabu, wote wameona wana Simba na makocha wameona, lakini Simba haina shida ya beki kama wenzetu Topolo watategemea ni hao hao tu, lakini Simba haina shida. Unamuona Kennedy anavyofanya vitu vikubwa, mipira ya juu anakwenda, tackling anapiga, ukisema Onyango alkadhalika anafanya hivyo hivyo. Umeliona lile jitu la mtumba Lina kadi, linatumikia kadi, lakini bado Simba itafanya vizuri. Na yule Wawa na hakika katika mechi mbili hivi atajifunza na atafanya vizuri, kwa sababu Wawa sio beki mbaya, Wawa ni beki mzuri ambaye watu wote wanaona kwa uwepo wa Wawa. Lakini hapa katikati ukishafurunga basi unakaa pembeni, anacheza mwenzako. Ndio ukubwa wa Simba.